Oh, haleluya! Yesu ni jibu katika maisha yetu. Acha tumwabudu, tumwambie kama nastahili, hakuna mwingine aliye kama na wewe. Hata sote tuimba haleluya.
Nashukuru pia kwa kuona ninyi wote kwa siku ya leo. Ni muda mrefu kama nimetoka kuomba wiki iliyopita, nilikuwa Lehonge, lakini nafikiri kwamba nyinyi wenyewe mlikuwa hapa na tuliweza kuburudika na maneno ya Mungu. Siku ya leo ni siku mpya na mambo mapya. Wakati nilipohubiri mnamo wiki zilizopita, kama ni ngapi hivi,
Nateyaki na ba 2 semaines
wala tuseme mwezi uliopita, nilihubiri juu ya mila.
to nde sanza eleki, nateyaki mpona coutume,
Juu ya mila ndio nilihubiri.
nateyaki mpona coutume.
Lakini siku ya leo sitaongelea juu ya mila.
Lelo nakosolola lisusu
Siku ya leo nitaongelea juu ya kupokea mwelekeo, yaani kupokea mwongozo, kukubali kuongozwa.
nakoteya mpona kondima bakamba yo.
Unajua, wakati mwingine sisi ni binadamu
Oyebi heure moko biso toza bato,
tunapenda tujiongoze.
tolingaka biso moko tomikonza.
Ni kama vile mtu akishakuwa mkubwa
Lokola moto soki akoli,
hataki tena kuongozwa na wazazi
alingaka bakonza ye lisusu te
kwa sababu amekomaa,
mpona asi akoli,
hataki tena kumilikiwa,
alingi mutu ajuge te,
anataka ajiongoze peke yake.
ye azolinga amikamba ye moko.
Mtoto unapoanza kuona kwamba unataka kumsaidia na kuambia hapana, mimi nitaweza peke yangu,
Soki olingi osalisa mwana, ayebisi yo nga moko nakokoka,
ujue huyo naye alishaanza kuona kwamba hayuko mtoto tena.
yeba amimoni aza mwana moke lisusu.
Anataka kuonyesha kwamba nimekomaa papa, nimekomaa mama,
Alingi alakisa baboti nasi nakoli,
na hii na mimi naweza.
oyo nga mpe nakoki yango.
Anataka kukuambia kwamba umenisaidia nilipokuwa mdogo,
Alingi ayebisa yo osalisa nga
kila kitu nilikuwa napitia kwako, nifanyie, nifanyie, nifanyie.
nyonso babandaki koleka epai na yo, salelanga mama, salelanga papa.
Lakini hapa mara hiyo
Me na esika oyo lelo
nimekomaa, nataka kujiongoza sasa.
nasi nakoli, nalingi namikamba nga moko.
Ulikuwa unanilisha,
Obandaki koleisa nga,
sasa unataka tena unilishe wakati nishakomaa.
olingi lisusu oleisa nga nasi nakoli?
Ulikuwa unanichagulia nguo, ukienda sokoni unanichagulia nguo,
Obandaki koponela nga bilamba ere obima na zando,
sasa utanichagulia tena nguo wakati huu nishakuwa mhekima?
sikoyo kobanda koponela nga bilamba nasi nakoli boye?
Hapana, inakuwa sasa wakati wa kuchagua mwenyewe.
Te, ekomi heure ya kopona nga moko,
Inakuwa wakati sasa wa kuchagua peke yangu.
ekomi heure ya nga moko kopona oyo nalingi.
Na ni hiyo ndio inaonyesha kwamba mtu amekomaa kweli.
Yango wana ezolakisa moto asi akoli.
Na hapo wazazi wanaanza kukuachilia kidogo kidogo, waangalie.
Wana nde baboti bakomi kotika yo moke moke batala.
Ukijaribu kufanya unaona kwamba haiendeki, unarudi tu kwa baba.
Olingi osala, soki omoni ozokoka te, ozongi lisusu epa ya papa.
Hiyo tulishajaribu kuona wakati utafungua soda,
Wana tosi tomoni ere ozolinga kofungola masanga,
watoto wakati mwingine wanasema kwamba wafungue wenyewe.
bana mingi balingaka bafungola masanga bango moko.
Akijaribu anaona wapi, anakimbia tu kwa papa, yeye nisaidie.
Soki ameki kofungola molangi, alobi te nakoki te, akimi epai ya papa mpe mama, esalisanga.
Ile inamuonyesha kwamba bado hujakomaa, ungali unahitaji kusaidiwa tu.
Wana elakisi akoli nano te, alingi lisalisi.
Na ni hivyo na sisi tukiwa watu wazima,
Wana nde biso soki tokoli,
Wakati mwingine tunasema kwamba tulishakomaa
heure moko tozoloba tosi tokoli,
na tunataka tujiongoze.
tolingi biso moko komikamba.
Ndiyo, ni vizuri, lakini kuna wakati mwingine na sisi
Ya solo eza malamu, me eza na heure moko biso mpe
yule ambaye tumepewa kama kutusaidia kutuongoza, ambaye anaishi ndani mwetu, ndani ya roho zetu,
oyo bapesaki biso mpona akamba biso, oyo afandi na kati ya mitema na biso,
anatuambia bado hapo unahitaji kusaidiwa.
ayebisi biso nano te, wana olingi basalisa yo.
Anakwambia mimi naona kwamba hapa ni kusaidie tu kukuongoze,
Ayebisi yo namoni esika oyo ngai fo nasalisa yo,
na ni kwako kukubali kuongozwa.
eza epai na yo kondima bakamba yo.
Basi huyo ni Roho ambaye anakaa ndani mwetu,
Wana eza Molimo Mosantu avandi na kati na biso,
ambaye tuliachiwa na huyu Yesu Kristo,
oyo Yesu atikelaki biso,
ndiye anatuongoza.
nde moto azokamba biso.
Wakati mwingine tunasema hapana, tutajiongoza, lakini
Heure moko tozoloba tokomikamba biso, heure tozokoka te,
tunaposhindwa tunasema basi ufanye basi mapenzi yako.
tolobi sikoyo sala mokano na yo.
Tunajua kwamba kuna wakati tunaingia ndani ya majaribu kweli kweli,
Oyebi heure moko tokotaka na kati ya komekama,
na tunapoomba unaona kwamba unaomba hakuna kinachoendelea,
heure ozosambela ozomona eloko oyo ezokende malamu eza te.
na kuna wakati mwingine tunachoka, tunasema basi nilishaomba, sifanikishi, basi niache tu.
Heure moko obondeli obondeli, olobi ah, nasi nalembi na eloko nyonso nazosenga, nazomona yango te, tika kaka natika.
Sasa tunapochoka tunaacha,
Heure tolembi totiki,
naye sasa anachukua nafasi, anasema basi huyo nimeona kwamba hajiwezi peke yake, anahitaji kusaidiwa,
Molimo Mosantu sikoyo aye kotala, alobi te motu oyo akoki ye moko te, ifo nasalisa ye.
na ni hapo anatuombea
Nde esika wana Molimo akomi kosambela mpona biso,
na anatusaidia zaidi.
nde akomi kosalisa biso makasi.
Basi bila kukawia, tutafungua vitabu vyetu.
Sans kowumela, tokotala na kati ya Bible,
Tuangalie
tokotala na Jacques,
Yakobo 1 na mstari wa 5.
tokotala na Jacques 1 na verset 5.
Najua nishakahubiri sana juu ya Yakobo zaidi.
Tunasoma katika jina la Yesu Kristo.
Ndiyo?
Yakobo 1 sura 1 mstari wa 5 inasema hivi: Lakini mtu wa kwenu akipungukiwa na hekima, na aombe dua kwa Mungu aponyaye wote kwa ukarimu, wala hakemei, naye hatapewa. Amen.
Amena.
Amen.
Ndiyo. Eti mtu wa kwenu akipungukiwa na hekima afanye nini? Aombe dua kwa Mungu, eti awapaye wote kwa ukarimu, wala hakemei, naye atapewa.
Soki moko na bino azangi mayele, ifo asenga epai ya Nzambe, ye mpe akopesa yango.
Neno la kwanza hapa ninaweza kusema nimeona
Liloba liboso na moni na kati
ni neno hekima.
eza mayele.
Hekima ni kitu cha maana katika maisha ya mwanadamu.
Mayele eza eloko oyo ya malonga na bomoi ya moto.
Ni lazima mtu ajijue kwanza yeye ni nani,
Ifo moto amiyeba ye aza nani,
kujua mimi nimezaliwa kwa nini,
ayeba abotami mpo na nini,
nimetoka wapi.
nauti wapi.
Mimi wakati mwingine huwa najifikiria,
Nga na mitunaka ye moko,
sijui labda na nyinyi mnawaziaga hivi.
nayebi te soki bino mpe
Wakati mwingine natembea njiani,
heure moko na kati ya nzela
najiangalia,
na mitali,
nafikiria,
nazokanisa,
naona minyama,
nazomona nyama,
naona ndege
nazomona bandeke
na vitu vinginevyo vyote ambavyo viko duniani,
na biloko nyonso eza na kati ya mokili,
na kila kitu kinaongea kwa lugha yake
na eloko na eloko ezosolola na monoko na yango
ambayo mimi siwezi Kuelewa.
Oyo nga moko nakoki kososola te.
Mjue hata ndege wanakuwa wanaongea.
Boyeba ata bandeke basololaka.
Ndege anaweza kukaa pale, anamwita mwenzake ambaye yuko kule, naye anatoka kule anamfuata.
Ndeke akoki kovanda na nzete mosusu mpe abengi moninga na nzete mosusu, awuti kuna mpe alandi ye.
Na anajua kweli hapa ndugu ameniita hapa niende.
Mpe ayebi ndeko na ngai abengi ngai, ifo nakende.
Sasa wakati ninapoona vitu kama hivyo,
Soki nazomona biloko lokola bongo,
najifikiriaga namna gani mimi Mungu ameniumba hivi
namitunaka ndenge nini Nzambe akelaki nga boye
na akanipa fahamu za kujua mema na mabaya,
mpe apesi nga mayele ya koyeba malamu mpe mabe,
lakini kuna vitu vingine havina hiyo fahamu.
mpe baza biloko mosusu ezalaka na mayele wana te.
Na hiyo ninapofikiria zaidi hiyo,
Soki nazokanisa mingi mpo na yango,
kuna wakati mwingine naishiwa kabisa, nasema tu nimwachie Mungu tu,
heure moko mayele na ngai esukaka, nalobi tika natikela Nzambe ye moko,
kwa sababu Mungu ni Mungu.
mpo na Nzambe aza Nzambe.
Hekima ni kitu cha maana sana. Kuwa na hekima ni kitu cha maana sana,
Mayele eza eloko ya malonga.
kwa sababu hekima ya mwanadamu,
Mayele na kati ya motu,
mtu akiwa na hekima
soki moto aza na mayele,
anajua jinsi ya kuishi na watu wengine.
ayebi ndenge ya kovanda na bato.
Mtu akiwa na hekima anajua jinsi ya kuilinda familia yake, kuichunga familia yake.
Soki moto aza na mayele, ayebaka ndenge ya kobatela libota na ye.
Mtu akiwa na hekima anajua jinsi ya kumjibu mtu mwingine.
Soki moto aza na mayele, ayebaka ndenge ya kopesa réponse na moto mosusu.
Mtu akiwa na hekima anajua jinsi ya kutawala nchi.
Soki moto aza na mayele, ayebi ndenge ya kokamba mboka.
Mtu akiwa na hekima
Soki moto aza na mayele,
anajua jinsi anaweza kujibu mtu mwingine ambaye wanakaa pamoja.
akoyeba ndenge kopesa réponse ya moto oyo bavandi elongo na ye.
Kila kitu kinaomba hekima.
Eloko na eloko esengaka mayele.
Hekima ni neno la maana sana.
Mayele eza eloko ya malonga.
Wakati mwingine tunaingiliwa na majaribu,
Heure moko tozokota na kati ya komekama,
hatujui majaribu yametupata namna gani.
tozoyeba te komekama ekotaka ndenge nini.
Hiyo ni shida ambayo sisi wanadamu tunakuwa nayo.
Wana eza problème oyo biso bato tozalaka na yango.
Ninapatwa na shida
Na koti na kati ya mikakatano
juu ya kukosa hekima, nachukua uamuzi wangu peke yangu,
mpona kozanga mayele, nga moko nazwi ekateli na nga moko.
na labda huo uamuzi nimechukua ni mbaya,
Ntango mosusu justement wana nazwi eza mabe, décision nazwi eza mabe,
naikamata hiyo mwenyewe, naamua nifanye hivi,
nazwi yango, nalobi nga moko nasala boye,
kumbe haungepaswa kufanya hivi.
nde olingaki osala yango te.
Unakuja kushtuka umefanya kosa,
Oye kosituka boye, osi osali mabe.
unakuja kushtuka umeharibu.
Oye kosituka, obebisi.
Mawazo mengine yanakuja nyuma yako yanakuuliza, ah, kumbe sungeuliza kwanza.
Makanisi mosusu eye koyebisa yo olingaki otuna nanu.
Hasa hiyo ni dhamiri safi inaanza kuingia ndani mwako, sungeuliza kwanza.
Wana ezalaki makanisi ya mayele ekotaki na yo, efale otuna nanu.
Inakuja nyuma, ulishaharibu.
Eye na nsima après kobebisa.
Hapo inaonekana kwamba umekosa busara, umekosa hekima.
Wana nde emonanaka ozangi mayele mpe ozangi bwanya.
Mtu anapoongozwa na Roho,
Moto azokamba na molimo,
Roho anakuambia kabisa hii jaribu ambayo umepatwa nayo imekuja ni jaribu fulani.
molimo ekoyebisa yo mikakatano oyo okoti na yango eza mikakatano ya boye na boye.
Ndiyo maana ni vema, ni vizuri kujua jaribu ambalo limenipata, hili ni jaribu la aina gani, mbele nichukue hatua.
Yango wana eza malamu koyeba komekama oyo ekoti ngai eza komekama ndenge nini avant ozwa décision.
Unajua sisi ambao tumeishi hapa, tumezoea kuishi maisha hapa Ulaya,
Oyebi biso tovandi na Poto,
tunajua tu kwamba nikiumwa ugonjwa nikiupata,
nayebi soki nabeli,
tunajua tu kwamba amen, kwa mganga watautibu.
nayebi kaka na hopitali babikisaka yango.
Unajua tu kwamba kila kitu, kila ugonjwa ni kwa mganga wanautibu.
Oyebi maladi nyonso na hopitali bakopesa, okozwa eyano.
Na ukikutana na mtu yeyote pale Ambulance wala kimbia kushuki uzi.
Soki okutani na motu kaka na nzela, ayebisi yo benga ambulance, obekima mbango na hôpital.
Ndio kitu cha kwanza tunakimbilia, tunakimbia wapi? Hospitali.
Eloko ya liboso tokimelaka eza wapi? Na hôpital.
Ni vigumu sana mtu kupata shida hapa
Eza mpasi mpona motu kozwa mikakatano
kisha akumbuke kwamba niombe Mungu kwanza,
mpe akanisa oyo nabondela nano Nzambe,
na ajiulize hii shida nimeipata ilikuwa namna gani na kwa nini nimeipata, inakuwa ni vigumu.
mpe amituna mikakatano oyo nakoti na kati na yango eza ndenge nini, nazwi mikakatano ndenge nini.
Kitu cha kwanza nakimbia tu, anajua kwamba nitaenda kwa mganga.
Eloko ya liboso kaka tokimaka ka mbango na hôpital.
Sasa shida kubwa ambayo tunayoipata,
Me mikakatano makasi oyo tozokota na kati,
unapokimbia kwa mganga, unaenda unalia unalia,
tokimi na hôpital, ozolela ozolela,
labda utaenda unaikala kwa acute.
ntango mosusu oke kovanda na urgence,
Acute pale unaikaa muda, wakati mwingine watu wanakaa masaa 4,
ntango mosusu na urgence okovanda ata 4 heures du temps.
lakini walipomtoa nyumbani walifikiri kwamba huyu mtu hawezi kumaliza hata saa moja tena.
Mais heure bakutaki na yo na ndako, bato bakanisaki okosala ata,
Analia, watu wanakusanyika, wanalalamika,
ozolela, bato baye kozingela yo mpona kolela,
mnamkimbiza kwenye hospitali,
bakimisi yo na hôpital, mpe akomi na kati,
anafika mle ndani na kulia yako yote kwa kunaambia amen, tulia.
ata ozoganga, bazoyebisa yo kaka vanda nie, vanda nie.
Mganga anakuja na kuangalia, anasema ha,
Munganga ye kaka
anaandika shida yako, anaandika shida yako, anakuambia nenda basi kae pale kwenye kiti,
atuni yo kaka mikakatano, ayebisi yo kende ovanda na kiti wana,
ukae pale kwenye kiti, usubiri muda wako.
zela ta na yo, vanda na kiti ozela.
Sasa mimi nisha kwenye hospitali, nishakuwa hapa
Sikoyo ngai oyo nasi nakomi na hôpital,
tena, mimi wananiambia nisubiri tena muda wangu.
sikoyo komi nazela heure na nga.
Sasa hao watu wanaangalia, wananiona wala hawanioni.
Sikoyo bato oyo bazomona nga oyo bazomona ngai te.
Na ni vigumu zaidi
Me eza mpasi mingi
unapoenda sasa tena kupimwa, muda wako ukifika,
heure oke basala yo ba examen
kisha masaa 4
après 4 heures du temps,
wanakuambia tena tivee, uende tena uende nyumbani.
bayebisi yo: ah, zonga kaka na ndako.
Wanakuambia samahani, urudi nyumbani,
Bayebisi yo po mawa, zonga na ndako kaka,
hakuna shida, itakuwa vizuri.
pardon, problème eza te, zonga kaka, okozala bien.
Ukisikia zaidi nauma zaidi, kamata paracetamol utakunywa
Soki oyoki pasi eleki, zwa kaka para omela
na uende nyumbani utulie.
mpe ovanda na ndako opema.
Utulie, ukae nyumbani kabisa utulie.
Vanda kaka na ndako opema vraiment.
Na unajisikia nguvu zinaisha.
Oyoki yo moko na hôpital makasi nyonso esili yo.
Na kulia yako yote ambayo ulikuwa unalialia inaisha.
Kolela oyo bandaki kolela esili.
Na wanakuambia tena ikiwa vigumu, ikiendelea kuwa vigumu urudi.
Mpe bayebisi yo soki ekomi mpasi mingi, zonga lisusu.
Sasa sijui wewe unajifikiria namna gani hapo unaporudishwa nyumbani na ungali na maumivu.
Nayebi te soki yo ozokanisa nini heure bazongisi yo na ndako mpe oza na kati ya pasi makasi.
Kuna watu sasa wanakumbuka kwamba hapana, ningelimuomba sasa Mungu kwa sababu hapa kwenye nimekimbia sikupata msaada.
Heure wana nde moto aye kokanisa, alobi: nalingaki navanda na ndako, nasengaka Nzambe na nga, mpo epai nakimeli nazwi lisalisi te.
Na ndiyo maana wakati mwingine sisi wanadamu
Heure moko biso bato
tunashindwa sana na kuangalia priority ya kwanza ni kitu gani nitakaweza kufanya.
tokokaka kotala te nini oyo na bomoi na biso ya liboso tokoki kosala.
Tunasahau kujua hii shida ambayo nimeipata, nimeipata namna gani na kwa nini nimeipata
Tobosani komituna mikakatano oyo ezwi nga ndenge nini, mpo na nini nazwi yango,
na namna gani ninaweza kuitunza.
mpe ndenge nini nakoki kolongwa na kati ya mikakatano oyo.
Utakapojua kwa nini hii shida nimeipata,
Heure okoyeba mpo na nini okoti na kati ya mikakatano,
mwenyewe utachukua suluhisho ya kufanya.
yo moko okozwa ekateli mpo na yo moko.
Kwa sababu hata na kwa mganga ambako umekimbilia kule,
Mpo na esika okimelaki na hôpital,
hakuna mganga atakupatia tu dawa hivi tuanze kunywa tu bila kupima ajue ugonjwa ni ugonjwa gani ambao uko nao.
munganga moko te akoki kopesa yo kisi sa kosala yo ba examen ayeba maladi nini yo oza na yango.
Afrika ndio wengine tulijaribu kuona watu wanafanya hivyo.
Afrika nde place toyebi bato bamekaka kosala kopesa bato bakisi sa kosala ba examen.
Mtu anasikia tu sijui amepatwa na maumivu kidogo, antibiotiki pa.
Moto soki alobi kaka oyo naza na pasi, antibiotique basi bapesi yo.
Mtu anabugia antibiotic sijui madawa ya kila aina pu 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 pu, muda wa mwezi mzima.
Moto akomi kosalisa ba antibiotique, bakisi ya ndenge na ndenge oyo bamaladi bayebi te.
Wanafikiri kumbe ule mtu wanamtibu, kumbe wanaenda kumharibu.
Bazokanisa bazobikisa motu nde bazoboma.
Kwa sababu ya nini? Wanatibu bila kujua ugonjwa wake ni nini.
Mpo na nini? Mpo bazopesa bato bakisi sa koyeba maladi oyo aza na yango eza nini.
Kumbe ni vizuri kujua kwanza ugonjwa, ndipo utajua jinsi ya kumtunza mtu.
Nde eza malamu koyeba maladi oyo moto aza na yango nde okoyeba ndenge ya kosalisa ye.
Sio tu kumupa mtu madawa ovyo ovyo.
Eza kaka kopia motu kaka bakisi pamba pamba.
Ni vema kujua shida ambayo imenipata ni shida gani
Eza malamu koyeba mikakatano oyo ezwi nga eza ndenge nini,
na nijue jinsi ya kufanya.
mpe nayeba ndenge ya kosala.
Tusome Mithali inasema namna gani?
Tokotala na kati ya masese elobi nde nini.
Mithali 25, tusikie inasema nini?
Mezali 20:5,
5.
Batoli 20 verset 5.
25, tunasoma katika jina la Yesu. Mashauri ya moyo ni kama kilindi, lakini mtu mwenye ufahamu atayateka. Amina.
Amena. Unajua, labda wakati mwingine watu wanajiuliza,
Heure moko bato bamitunaka
kwa nini Mungu ameniumba?
mpo na nini Nzambe akelaki nga?
Mungu umeniletea nini hapa duniani?
Nzambe omemaki nga na mokili mpo na nini?
Unajua, wakati mwingine mtu anapata shida
Heure moko soki moto akoti na kati ya mikakatano
mpaka anaanza kufikiria, anaanza kujiuliza, Mungu, kwa nini ninaishi?
mpe akomi komituna mpo na nini nga nazowumela na mokili?
Kwa nini umeniacha nikomae mpaka wakati huu? Sungenitoa basi ningali mdogo.
Mpo na nini otikaki nga nakola ti lelo, olingaki ozwa nga naza nano mwana moke?
Hiyo inatokana na shida ambayo umeipata,
Wana elandamaka na pasi oyo moto akoti na kati na yango.
inatokana na mateso ambayo unaipata.
Elandamaka na mikakatano oyo, pasi oyo okoti na kati na yango.
Unajua, kila mwanadamu Mungu alimuumba na shabaha yake.
Mutu na mutu Nzambe akelaki ye na ntina.
Sasa shida yetu ni nini?
Pasi na biso eza nini?
Kutokujua kwa nini Mungu ameniumba.
Kozanga koyeba mpo na nini Nzambe akelaki biso.
Ninaishi hapa lakini sijui kwa nini nimeishi.
Tozovanda na kati ya mokili me tozoyeba te mpo na nini toza na kati ya mokili.
Niko hapa lakini sijui kwa nini niko hapa.
Naza esika oyo me nazoyeba te mpo na nini naza na esika oyo.
Ni kama vile unakuja kanisani, unatoka nyumbani, naenda kanisani lakini haujui umekuja kufanya nini.
Eza lokola ndenge outi na ndako na yo oye na eglise me oyebi eloko oyo ekosala na eglise eza nini.
Haujui kama nakuja kanisani kumshukuru Mungu, nakuja kanisani kumtukuza Mungu, nakuja kanisani kumwabudu Mungu.
Oyebi te soki oye na eglise mpo na kokumisa Nzambe, kotonda Nzambe mpe kozongisela ye merci.
Hauna shabaha yoyote ile.
Oza na position moko te.
Sasa na kama unaingia kanisani hauna shabaha,
Soki oye na eglise oza na position moko te,
Mungu na yeye atakuona tu kama we hauna shabaha, we uko tu hapo tu ya kukaa hapo tu.
Nzambe mpe akomona yo kaka bongo bongo, kaka oye kaka kovanda na yo kaka na kati ya eglise.
Na Mungu atakuona hivyo hivyo jinsi ulivyo,
Me Nzambe akomona yo kaka ndenge ozali,
kwa sababu hauna shabaha.
mpo oza na position moko te.
Lakini kama una shabaha,
Soki oza na position moko,
unasema naenda kanisani kwenda kutafuta uso wa Mungu
olobi nake na eglise koluka elongi ya Nzambe,
na ninataka kumtafuta Mungu niongee naye kweli,
nalingi naluka Nzambe mpe nasolola elongo na ye,
utamuona Mungu.
okomona ye. Amen.
Utamuona Mungu na utaongea na Mungu,
Mpe okomona ye mpe okosolola na ye. Aleluya.
kwa sababu ulikuja na shabaha,
Mpona oyakaki na eloko oyo oza na yango na motema,
kwa sababu unajua kwa nini umeumbwa.
mpo oyebi mpona nini Nzambe akelaki yo.
Hapa neno la Mungu katika kitabu cha Mithali zinatuonyesha kwamba eti kuna siri ambayo iko ndani ya maisha yetu.
Na kati ya masese elakisi biso ndenge secret moko evandi na kati ya mitema na biso.
Ndiyo maana anasema eti mashauri ya moyoni ni kama kilindi, lakini mtu mwenye ufahamu atayateka.
Batoli elobi bato mingi batonda na makanisi malamu lokola mai na modindo, bobele baoyo ya mayele bato bayebi kobimisa yango mpona kopesa batoli ya malonga.
Unajua kuna siri ambayo iko ndani ya moyo wetu, ndani ya roho zetu,
Oyebi paza basecret oyo evandi na kati ya mitema na biso.
ambazo sisi wenyewe hatuzijui kama kuna siri ndani ya moyo wetu, ndani ya roho zetu.
Basecret oyo evandi na kati ya mitema na biso, ntango mosusu biso moko toyebi yango te.
Unakaa nayo lakini hauijui siri ambayo iko ndani mwako.
Ovandi na yango basecret oyo yo moko oyebi yango te.
Na kusema kwamba uijue inakuwa ni vigumu.
Mpona koyeba yango eza pasi.
Sasa ni lazima ufanye hatua
Il faut osala pa
ili ujue siri ambayo inafichwa ndani ya moyo wako.
oyeba secret oyo evandi na kati ya motema na yo.
Ndugu mmoja ambaye tunatumika naye
Mutu moko tosalaka na ye,
alipopatwa na ugonjwa
ere azwaki maladi
ya damu kupanda sana,
ya makila komata mingi.
sasa akaenda kwa mganga, akamwambia, alipoenda kumpima wakamwambia hapa unapaswa kwenda directement kwa, unapaswa kwenda kwa mganga haraka,
Ere akei epai ya munganga na mosala, munganga ayebisi ye mbangu na hôpital
sababu tunaona kwamba damu yako inapanda sana.
mpo tomoni makila na yo emati makasi.
Sasa na kama uko na damu ambayo inapanda sana hivi,
Soki oza na makila ezomata mingi boye,
unaweza kupatwa na shida ya kifo cha ghafla.
okoki kozwa liwa ya mbalakata.
Sasa kwa hiyo ni lazima uende haraka kwa mganga.
Na bongo ifale mbangu okima na hôpital.
Na ndugu huyo nilishaka jaribu kumjaribu, nikamwambia na unajua wakati mimi najua kwamba unayo shida,
Ndeko wana nalingaki kala namekaki, nayebisi ye yo oza na mikakatano oyo, tika komela makaya.
acha kuvuta. Tangu zamani waganga walikuambia uache kuvuta sigara.
Depuis kala baminganga bayebisi yo tika komela makaya.
Tangu zamani waganga walikuambia acha kuchukua ugoro.
Baminganga bayebisi yo tika komela makaya.
Sasa tangu zamani waganga walikuambia acha kunywa pombe.
Baminganga bayebisi yo tika masanga.
Sasa ujiulize, lakini wewe ile vyote unavifanya.
Sikoyo yo moko mituna nyonso wana osalaka yango.
Sasa unataka kuishi wala hautaki kuishi?
Sikoyo olingi ofanda na kati ya mokili oumela ube olingi te.
Na nataka kuishi.
Ye mpe alobi oyo nalingi navanda na mokili.
Lakini sasa maisha yangu sasa itakuwa wapi? Sasa maisha yangu sasa maisha gani sasa kwa hii dunia?
Sikoyo bomoi na ngai na kati ya mokili eza nini?
Sasa napita naona kwamba yeye kutokuvuta,
Sikoyo ye amoni komela
kutokunywa sijui ugoro,
ubie kozanga komela makaya ubie cigarette ya bokoko ubie masanga.
kutokunywa pombe, hivyo vitu vitatu akikosa,
Soki biloko misato wana azangi,
yani anaona kwamba hapa duniani hana mafaa.
amoni lokola na mokili aza na ntina te.
Nikamwambia unajua kuna siri ambayo hauijui, Mungu anatafuta uwe pasteri.
Ngai nayebisi oyo paza secret moko efandi na motema na yo, yo moko oyebi te. Ntango mosusu Nzambe alingi ozala pasteur.
Jili aliposikia hivyo akacheka sana.
Gilbert ayokaki bongo aseki.
Nikamwambia ni hivyo, wewe ndugu,
Nayebisi eza bongo mpo na ndeko,
kilichobaki ni kuwa tu mtumishi wa Mungu.
eloko etikali na bomoi na yo, ifo ozala mosali ya Nzambe.
Sababu mimi hapa sivuti,
Mpo ngai namelaka makaya te, ngai namelaka masanga ya makasi te,
mimi hapa sinywi, wala situmii hiyo ugoro.
ube namelaka cigarette ya bakoko te.
Unajua, nikamwambia mimi nilijua tangia mapema kwamba Mungu hakutaka niwe hivyo.
Oyebi, ngai nayebaki depuis avant Nzambe alingaki nazala bongo te.
Kwa sababu wakati baba yangu alinipa pombe nilikuwa mdogo,
Ere papa na ngai apesaki ngai masanga, nazalaki mwana moke.
na nikajaribu wakati nilikuwa nishakuwa kijana,
Ere nazalaki jeune, namekaki.
nilipokuwa nakunywa pombe
Ere na baadaye komela masanga,
hakuna mtu angesimama pembeni yangu wala njiani hivi.
mutu moko alingaki atelema pembeni na ngai obe na pembeni ata balabala.
Yaani kila mtu namkuta njiani ni kipasi tu.
Mutu na mutu soki nakuti ye na nzela, ifo nabeta ye kaka.
Nikikuta mtu njiani hakunifanya kitu ni kipasi tu.
Soki nakuti mutu kaka, ifo nabeta ye mwa judo.
Na nikaja kuona nikasema hapana, hii sio maisha yangu.
Namonaki oyo eza bomoi na ngai te.
Na wakati nilipolewa siku moja,
Ere namelaki masanga na langwe,
tulikuwa na rafiki yangu tukanywa kabisa zaidi.
nazalaki na moninga na ngai, tomelaki mingi.
Na tuliposhiba
Ere totondaki, nazongaki na ndako,
nikarudi nyumbani, nikatapika,
nasanzi,
kichwa kikauma,
mutu ebeti nga.
mpaka mama yangu alipoingia kurudi nyumbani
Ere mama na ngai akoti na ndako,
akaona hali yangu kwamba sio nzuri.
amoni bomoi na ngai eza bien te.
Anasikia kabisa ninanuka kabisa, nyumba inanuka pombe tu.
Ayoki ndako mobimba solo ya masanga.
Akaniambia, wewe umekunywa pombe?
Atuni ngai: yo omeli masanga makasi?
Naye hapana.
Te mama,
Nalala kitanda niko natetemeka hivi.
nalali na mbeto, nazolenga,
Na hapo niko naomba Mungu tu, hapa Mungu kiniokoa
nazosenga Nzambe, soki obikisi nga awa, nakozala chrétien.
nitapita na kuwa Mkristo. Ukiniokoa hapa nitapita naenda kanisani.
Soki obimisi nga na esika oyo, nakokende na église mbala moko.
Na hiyo ndio ilikuwa wokovu yangu.
Mpe wana nde ezalaki sikoyo kobongwama na nga.
Tangu hiyo siku
Depuis jour wana, ere natelemaki,
niliposimama nilikimbilia kanisani,
nakimaki mbangu na église, mpe basambeli mpo na nga,
wakaniombea na nikawa Mkristo.
mpe nakomaki chrétien. Amen.
Hiyo mambo ya kupigana ikaisha.
Makambo ya kobunda esilaki,
Mambo mengine ya ujanja ujanja ikaisha.
makambo ya mayele mayele nyonso esilaki.
Kumbe nimerudilia sasa shabaha yangu ambayo Mungu alisababisha aniumbe ni hiyo.
Nde nazongaki sikoyo na place oyo Nzambe akelaki ngai mpo na yango.
Kuna hekima ambayo nimeweza kuipokea
Pazalaki mayele moko oyo nayambaki
kwa kujaribu mambo kama hayo,
komeka makambo ya ndenge na ndenge,
basi nikaaibika.
namonaki eza kaka buzoba kaka.
Nilipoaibika nikapata sasa hekima
Ere namonaki kaka ezalaki na ntina te, sikoyo nde naye kozwa mayele ya malamu.
ya kufikiri sasa kwa nini Mungu ameniumba.
Mpe nakanisaki mpo na nini Nzambe akelaki nga.
Na kweli nikarudilia hapo na nikaona kwamba kumbe Mungu aliniumba juu ya hii.
Nde naye koloba, Nzambe akelaki nga mpo na likambo oyo.
Wengine wanalewaka kuanzia asubuhi mpaka magharibi, hawatakuwa kitu.
Bamosusu bazolangwa depuis ntongo ti butu, bazalaka na eloko te.
Wengine walianza kuvuta sigara wangali watoto wadogo, mpaka hivyo wanakuwa wazee, hakuna shida.
Bamosusu babandaki makaya depuis baza bana mike ti lelo bakomi bapaka, problème eza te.
Lakini wao ukichukua kadogo tu basi tabani.
Mais soki yo mwana ya Nzambe ozwi mwa moke, okomona likambo.
Ujue kwamba hiyo sio shabaha yako, hiyo sio, haiko shabaha ambayo Mungu amekuumbia.
Yeba wana ezalaki eloko oyo Nzambe akelaki yo te.
Omba Mungu ambaye anakaa ndani mwako, huyu Roho Mtakatifu.
Senga Nzambe mpo na molimo oyo avandi na kati na yo,
Huyu Roho Mtakatifu akufundishe kukuelewesha kwamba wewe kazi yako hapa duniani ni hii.
mpo na Molimo Mosantu ayebisa yo, yo na kati ya mokili mosala na yo eza boye.
Hiyo ndo siri kubwa.
Wana nde secret monene eza.
Hiyo ndo siri kubwa ambayo tunapaswa kuitafuta.
Wana nde secret oyo evandi na motema na biso oyo tokoki koluka.
Kumuuliza Mungu, umeniumbia nini? Mungu, siri, unionyeshe siri ambayo inafichwa ndani ya moyo wangu.
Yebisa Nzambe osalaki nga mpo na nini. Nzambe lakisa nga secret oyo evandi na kati ya motema na nga.
Najua wengi wetu walijaribu kwenda kwa maombi,
Nayebi mingi na kati na biso bamekaki kokende na kati ya ba chambre haute.
na wengine labda walishakatuma hata maombi kwamba wawaombee,
Nakanisi bamosusu batindaki ba sujet kote na kote mpona basambela mpona bango.
na walipowaombea mliambiwa kwa nini Mungu alikuumba.
Ere basalelaki yo mabondeli, bamosusu bazwaki eyano koyebisa bango mpona nini Nzambe akelaki yo.
Sisi kabisa wote ambao tuko hapa tumetoka Afrika.
Biso nyonso touti na Afrike,
Labda hapa hapana hawa watoto wadogo hapa,
kaka bana mike nde bauti na Afrike te.
kwa sababu hao wengine wanaombaga Mungu, wengine wanakuambiaga basi kwanza Mungu yupo.
Mpona bana na biso oyo babotami awa batunaka yo eske Nzambe azali?
Na ndio maana ni vigumu kwao kuokoka kweli kweli, kumwamini, kwa sababu hawajamuona,
Mpona bango kondimela Nzambe ya solo ya solo eza pasi mpona bamoni nano Nzambe te.
hawajakaribia kabisa Mungu, wanasema kwamba wanashuka kwenye magoti, wanaomba Mungu watafute uso wake, wamuone macho kwa macho.
Bakomi nano na esika oyo moto akokita vraiment na mabolongo mpo na asambela Nzambe amona ye na elongi.
Ndio maana wangali wanasema kwamba hapana, tunasikiaga ni Biblia tu, ni Biblia, tunalesaga tu Biblia.
Nde yango wana bato mingi bana mingi ya poto bazoloba totangaka kaka Bible eza lokola kaka balivre mosusu kaka.
Biblia ni kama vitabu vingine. Na wanasema huyu mwenye aliandikaga Biblia kweli hakujiandikia tu juu ya kufurahisha moyo wake tu.
Balobi moto oyo akomaki Bible ntango mosusu akomaki mpona kosepelisa motema na ye.
Eske kabisa wenye wanaandika hapa ni kweli wala ni speculation? Wamoja wanasema speculation, yaani vitu yani wanapapasa papasa tu, wanataka tu wajulikane
Eske makambo oyo akomaki eza bien ou bien akomaki kaka mpona bayebana?
vitu ambavyo hawana navyo uhakika.
Makambo oyo baza na yango bosolo te.
Hivyo ndio gisi wanawaza tu.
Bakomaki kaka Bible oyo mpona kokanisa ya bango moko.
Lakini sisi ambao tulishaga wahi kujaribu kwenda kwenye maombi
Me biso tomekaki kokende na bachambre haute,
mkaombewa,
basambeli mpo na bino.
kuna vitu vingi tuliweza kuambiwa
Toza na makambo mingi oyo bayebisaki biso na kati ya bachambre de prière,
katika maombi na tukaona kwamba kweli hii ni ukweli.
mpe tomonaki makambo wana na bosolo.
Na watumishi wa Mungu wakakwambia, wewe Mungu amekuomba kazi yako utaifanya ukiwa mtu mkubwa, ni hii, ni hii, ni hii, ni hii na hii.
Mpe basali ya Nzambe bayebisi yo ere okokola, tala biloko Nzambe aponelaki yo kosala eza oyo oyo oyo.
Wala umeenda kwenye maombi, mtumishi wa Mungu akakwambia wewe utaenda Ulaya, na ukienda Ulaya kazi yako ni hii, ni hii na hii na hii.
Amen. Mpe oke na mabondeli ere moko bayebisi yo, yo jour moko yo kozala na poto, mpe mosala oyo Nzambe asalelaki yo eza boye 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 kosala na poto.
Wala wewe utazaa watoto hivi na hivi na hivi.
Ube yo kobota bana boye na boye.
Wala wewe utapata baraka zako ni hizi na hizi na hizi.
Ube yo kozwa lipamboli na yo na banzela boye na boye. Amen.
Lakini
Mais
uliposikia hivyo,
ere oyokaki bongo,
swali lilikuja tena ndani mwako kusema, hii ni kweli?
mutuna eyakaki na kati na yo elobi eza solo.
Nitasubiri niangalie.
Nakotala namona
Roho yako ndani yako tena unaanza kujifikiria,
na kati ya motema na yo okomi kokanisa
kwa sababu yale maneno umeona wamekuambia
mpona makambo oyo bayebisi yo
yanagusia kitu ambacho nakipenda sana na hutaki kukiacha.
etie yo posa oyo ya kolinga mingi eloko wana mpona kotika yango te, ozokoka te.
Unaanza kujifikiria sasa, kweli hii ni kweli?
Okomi komituna oyo eza bosolo,
Hapana, nitasubiri Mungu mwenyewe ashuke aje aniambie.
nakozela Nzambe moko akita aya koyebisa nga.
Sasa kwa nini ulienda kwa mwombaji?
Siko mpona nini okendaki na epai ya moto ya kosambela?
Wewe ulienda kwa mwombaji kwa sababu uliomba mwenyewe ukashindwa.
Yo okendaki epai ya profete mpo yo moko obondelaki okokaki te.
Unahitaji sasa msaada wa kusaidia, wa kuombea.
Siko okendaki epai ya profete mpona koluka lisungi ya mabondeli.
Sasa na Mungu anajitukuza kupitia yule mtumishi wa Mungu akuambie siri yako ambayo imo ndani ya roho yako.
Mpe Nzambe amikumisi na kati ya mutu na ye mpona koyebisa basekre oyo evandi na kati ya motema na yo.
Na anakuambia nayo unasikia kwamba kweli inakushika.
Mpe ayebisi yo, omoni makambo nyonso ayebisi yo eza eke na ndenge na yo.
Anakuambia nayo sambamba na unasikia kwamba hii ambayo anaongea ni kweli.
Mpe ayebisi yo na bosolo, mpe yo moko omoni makambo wana etushe yo.
Sasa chukua hatua ili utimize yale ambayo umeambiwa,
Zwa siko eyano mpona okokisa makambo oyo bayebisi yo.
na unaweka tena mashaka.
Oti siko koyimayima.
Kwa sababu ya nini?
Mpona nini?
Unataka ujiongoze,
Olingi yo moko omikamba.
hautaki kuongozwa.
Olingi bakamba yo te.
Unataka mwenyewe uchukue njia yako peke yako.
Olingi yo moko ozwa nzela na yo.
Na hiyo ndio hatari katika maisha ya mwanadamu.
Wana nde pasi na kati ya bomoi ya moto.
Na hivyo ndivyo tunaumiaga.
Wana nde tozwaka pasi.
Na tunapoumia ndio tunakuja sasa kumshutumu, tunakuja sasa kumlaumu Mungu.
Ele tozwi pasi nde esika tokomi koloba Nzambe, Nzambe oza wapi?
Kuanza kusema basi, kwa nini Mungu hii imefanyika hivi?
Mpona nini Nzambe oyo esalamaki boye?
Kwa nini umekubali haya yafanyike hivi?
Mpona nini otikaki mikakatano oyo ezwa nga?
Ni kama vile mtu ambaye anatembeza gari,
Eza lokola mutu soki azotambwisa mutuka,
anajua kwamba sheria inasema hivi na hivi,
ayebi mibeko elobi boye na boye,
lakini ile sheria anaivunja.
Me ye moko azoboma mibeko wana.
Sasa wakimshika wanamnyang'anya permis.
Soki bazwi ye, bazwi permis na ye,
Sasa naanza kujiuliza tena, kwa nini nimetembeza haraka?
akomi kolela mpo na nini akimisaki mbangu.
Maswali yanakuja nyuma, ulishachukuliwa permis, walishakunyang'anya.
Mituna ye na nsima, basi bazwi na yo basi bazwi bango permis.
Sasa hiyo inakuwa ni nyuma, hautairudisha tena.
Wana ekomi na retard, okozongisa ya permis wana te.
Inakubidi kufanya tena hatua mpya.
Ebongi na yo osala sikoyo pa ya sika.
Ndiyo maana ni vizuri ndugu zangu,
Ne yango wana eza malamu bandeko na nga,
tuna siri nyingi ndani ya mioyo yetu, ndani ya roho zetu
toza na ba secret mingi na kati ya mitema na biso
ambazo hatuzijui, na ni sisi wenyewe kuzitafuta, kuzijua.
oyo toyebi te. Eza biso moko koluka yango mpe koyeba.
Ndugu yangu huyo, tangu hiyo wakati walimkataza na wakamupa madawa
Ndeko na nga wana depuis bapekisaki mpe bapesaki bakisi
na akaanza kuyatumia, mtu akawa mzima.
mpe abandi kosalela yango, akomaki na bomoi.
Na nasema kweli, ninajisikia kuwa kama niko na mimi kama binadamu,
Mpe alobi ya solo nga nakomi lokola mutu.
lakini nilikuwa najisikia kwamba kabisa siko binadamu tena.
Me nabandaki komiyoka lokola naza mutu te.
Alikuwa anaanza kuhesabu tu kwamba siku zake, anaona kwamba kifo kinakuja haraka.
Abandaki kotala mikolo na ye lokola liwa eye mbangu.
Tusiwe tunasubiri hivyo, hapana.
Tobanda kozela bongo te.
Mungu ametupa hekima ndani ya mioyo yetu, ndani ya roho zetu,
Nzambe apesi biso mayele na kati ya mitema na biso
ambayo tutakaweza kuitumia kujijua sisi wenyewe ni wakina nani.
oyo tokoki kosalisa mpe komiyeba toza banani.
Isaya anasema hivi 48:17,
Esaïe alobi boye 48 47,
eti Bwana mkombozi wako,
Nzambe mobikisi na yo,
mtakatifu wa Israeli asema hivi,
mosantu ya Israeli alobi boye,
mimi ni Bwana Mungu wako,
nga naza Nzambe na yo
nikufundishaye ili upate faida,
oyo na teyaka yo mpo na ozwa eyano,
nikuongozaye kwa njia ikupasayo kuifuata. Amena.
oyo nakambaka yo na nzela oyo ebongi olanda yango.
Neno la Mungu linatuambia kwamba eti tuombe
Liloba ya Nzambe eyebisi biso tosambela
bila kukoma.
sako lemba.
Hiyo ni Watesalonika wa kwanza 5:17.
Eza na Thessalonique, Première Thessalonique 5 17.
Sasa wakati mwingine tunajifikiriaga kuomba bila kukoma ni kufanya namna gani?
Ere moko tomitunaka kosambela sako kolemba eza ndenge nini?
Watu wengi wanafikiriaga labda kuomba bila kukoma ni kupita naanza kila mara nikianza kutoka hapa niko naomba, nafika nyumbani niko naomba, asubuhi niko naomba.
Bato mingi bakanisaka place nyonso na kotambola na tongo na pokwa ifale nasambela munoko na ngai ekanga te.
Yaani mdomo wangu uendelee tu kuomba. Fasi yote kwenye naenda, Baba Mungu asante, Baba Mungu nisamehe, Mungu Baba sijui.
Nakomi kaka place nyonso Nzambe limbisa, Nzambe limbisa, Nzambe limbisa.
Eti ndio kuomba bila kukoma.
Nde bakanisi nde kosambela sa kolemba.
Sasa mtu kama ataishi maisha ya hivyo,
Soki moto akomi na vie ya bongo,
kila mara uko unaenda njiani kwenye uko unatembea tu, Baba Mungu asante, Baba Mungu sijui nimefanya hivi, hauwezi fanya kazi nyingine,
okomi kotambola kaka na nzela ozoloba Nzambe merci, Nzambe merci, Nzambe tala boye, Nzambe tala boye, bakoloba okomi moto ya liboma.
hauwezi kuongea na mtu mwingine,
Okosolola na moto mosusu te,
hauwezi kufikiri vitu vingine.
okokanisa makambo mosusu te.
Ndiyo maneno ya Mungu yanatuambia kwamba tuombe bila kukoma.
Ya solo liloba Nzambe eyebisi biso tosambela sa kolemba.
Si kwamba tutaenda kila fasi njiani tuko papa papa mdomo huko papa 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 papa. Hapana, sio hivyo.
Elobi te o esika nyonso tokobanda kotambola ifo tofongola kaka monoko kolobaloba te.
Hapana, sio hivyo.
Eza bongo te.
Mungu ametuumba na akatupa tulipobatizwa,
Nzambe akelaki biso pe ere tozwi libatisi,
alitupa Roho Mtakatifu ambaye anakaa ndani mwetu.
apesaki biso Molimo Mosantu afandi na kati na biso.
Sasa huyo Roho Mtakatifu ambaye yuko ndani mwetu
Oyo Molimo Mosantu afandi na kati na biso, ye nde azokamba biso.
ni yeye anatuongoza. Tukimruhusu tuongoze,
Soki topesi ye nzela akamba biso,
tutaishi na huyu Yesu maisha yetu yote.
tokovanda na libela na libela na Yesu.
Tutaongea na huyu Yesu kila muda,
Tokosolola na Yesu heure nyonso,
kwa sababu tuko na communication, tuko na ile maongezi ya karibu, tuko na ule ukaribu.
mpona toza na bomoko na Yesu.
Mimi kama niko karibu, niko rafiki ya ndugu Amede,
Soki nga naza Camarade ya Amede,
Kwa muda wowote ule naweza kumuita nikaongea naye,
heure nyonso nakobenga ye mpe kosolola.
hata nifungia simu hapana.
Akoki kokangela nga telefone te.
Na kama hawezi kuongea, anaweza kuniambia subiri, niko kwenye kikao hapa, nitakuita.
Me soki akosolola te, akoyebisa nga naza na kati ya mokakatano boye, nakobenga yo.
Kwa nini ananiambia hivyo? Kwa sababu tuko na mawasiliano mazuri mimi na yeye.
Mpo na nini ayebisi nga bongo? Mpo toza na bomoko nga na ye.
Na ni hivyo Roho wa Mungu naye anatumika.
Bongo nde Molimo Mosantu akambaka biso.
Lakini siku utaona kwamba mimi tunakosana mimi na yeye,
Me jour okomona nga na Amede toswani,
atasikia tu apera na angalia nikitie huyu,
soki nabengi amoni oyo kitabwini, akangi yango telefone.
anazima, naita tena anazima.
Soki nabengi lisusu azimi yango.
Na nikiendelea kumuita zaidi anapita nafunga simu pa.
Soki nakobi kaka kobenga ye, mbala moko akangi na telefone.
Sasa nitaanza kujifikiria kwa nini huyu mtu hataki kunijibu.
Wana nde nakobanda komituna mpo na nini ndeko alingi kozwa telefone na ngai te.
Ninaandika message hanijibu.
Soki nakomeli ye ba message, alingi kopesa ngai réponse te.
Sasa hapo inaonekana kwamba communication yangu mimi na yeye haiko tena.
Wana nde elakisi bomoko na ya kati na nga na ye eza lisusu te.
Kuna shida ambayo imeingia katikati, masababisha mimi na yeye hatuwezi tena kuongea.
Paza mikakatano oyo ekoti na katikati na nga na ye oyo etindi tokosolola te.
Na ni hivyo Roho Mtakatifu naye anatumika na sisi ndani ya maisha yetu.
Nde eza bongo Molimo Mosantu asalaka na kati ya bomoi na biso.
Kuomba bila kukoma ni kujiweka kila mara kwenye mstari, uhusiano wako wewe na Mungu uwe yani tayari.
Kosambela sa kolemba eza koloba bomoko na yo ezala elongo na Yesu, ozala pembeni ya Yesu.
Lakini kama umekata uhusiano wewe na yeye,
Me soki yo obimi na kati ya bomoko na Yesu,
anakuacha, utamuita na kuambia
ye pe atiki yo, ata obengi ye.
wewe unakaa kwenye kibanda huko unakunywa pombe, huko unaita na Mungu.
Yo ozovanda na kati ya bare, ozolangwa masanga, nde okobenga nga.
Wewe unakaa kwenye dhambi huko unasema Mungu nisaidie niende niimbe vizuri.
Yo ozovanda na kati ya masumu, nde ozobenga nga Nzambe esalisa nga.
Sasa na unafikiri kwamba kabisa hapo uko na uhusiano na Mungu?
Yo ozokanisa ya solo oza na bomoko na Nzambe.
Hapana, atazima kabisa.
Akokanga telefone na ye, akokanga telefone
Atazima. Kwa sababu hataki mtu wa kumchanganya.
mpona alingi moto akomélanger na biloko mosusu.
Paulo hapa anataka kutufundisha kuishi na huyu Roho Mtakatifu.
Polo azolakisa biso ndenge ya kovanda na Molimo Mosantu.
Kwa sababu anaendelea kusema, ukisoma 19 hapo nasema Wathesalonike wa kwanza 5:17 hadi 19, 16 anasema kwamba eti usimzimishe Roho.
17 elobi kosilikisa motema mosantu te.
Usimzimishe Roho.
Aha, koboma molimo te.
Kumzimisha Roho
Koboma molimo
ni kuingiza mambo ya kigeni ndani yako.
eza kokotisa makambo ya mopaya na kati na yo.
Na unajua kwamba Roho Mtakatifu hapendagi mambo ya giza.
Oyebi mopaya molimo alingaka makambo ya molili te.
Nilishaga sema tena hapa kwamba Roho Mtakatifu hapendagi mbanda, yani hapendi mtu wa kumchanganya.
Nasi nalobaki Molimo Mosantu alingaka moto oyo akosangisa ye te.
Ukiingiza mambo ya kigeni ndani mwako anaondoka na kuacha.
Soki okotisi makambo ya mopaya, ye alongwe na ye atiki yo.
Kumbe kitu cha maana nataka kumaliza
Eloko ya malonga oyo nalingi nasilisa na yango,
ni vyema tuzijue sisi wenyewe tuko wakina nani.
il faut tomiyeba biso moko toza banani.
Tujue tumeumbwa kwa nini.
Toyeba bakelaki biso mpona nini.
Tulikuja kufanya nini duniani?
Toyaki kosala nini na mokili.
Shabaha ya Mungu kutuumba ni nini?
Ntina ya Nzambe kokela biso eza nini?
Mafaa yetu duniani ni kufanya nini?
Ntina na biso na kati ya mokili eza kosala nini?
Sio kusema kwamba tu utakuja kumshutumu Mungu
Eza koya na kati ya mokili oyo kaka koloba mabe mpo na Nzambe te.
wakati Mungu alifanya kazi yake, yeye alitumika kwa kukuumba, alitumika muda wa siku 6 yuko anafanya kazi.
Oyo Nzambe ye moko asalaki yo, asalaki 6 jours oyo azosala mosala.
Kukuumba wewe Mungu alitumika muda wa siku 6.
Kokela yo Nzambe asalaki mikolo 6 jours, na mokolo ya sambo apemi.
Siku ya 7 akapumzika. Ujifikiri alifanya kazi gani?
Okokanisa asalaki mosala nini?
Kuanzia asubuhi mpaka magharibi yuko anatengeneza, anajiuliza nitamtengeneza mwanadamu namna gani?
Kobanda depuis ntongo ti pokwa azoloba na kosala motu ndenge nini.
Na wewe ni lazima ujiulize, nimekuja sasa hapa kufanya nini?
Yo moko ifale omituna na ye esika oyo kosala nini.
Na uanze kufanya kazi.
Banda kosala siko mosala.
Utakapomrudilia Mungu na kufanya mapenzi yake
Ele okozongela Nzambe mpe kosala oyo ye moko alingi,
na kukubali akuongoze,
kondima Nzambe akamba yo,
utaona shabaha ya Mungu kwako ni nini,
okomona ntina ya Nzambe mpo na yo eza nini.
na giza ambayo ulikuwa nayo kichwani itakutoka.
Mpe na oyo molili ezalaki na mutu na yo ekolongwa.
Mungu atusamehe sana na Mungu atubariki sana.
Nzambe alimbisa biso mpe Nzambe apambola biso.
Kwa kumaliza, tutasimama si wote, tunamaliza, tutasoma neno la Mungu.
Ele ya kosilisa tokotelema biso nyonso mpona totanga liloba ya Nzambe.
Tunasoma Zaburi
Tokotala na Nzembo
143,
143,
tutaanzia kwenye mstari wa 8 hadi 10, tunamalizia hapo.
tokobanda 8 ti 10, tokosilisa wana.
Zaburi 143
Nzembo 143,
mstari wa 8 hadi 10.
tobandi na 8 ti 10.
Neno la Mungu linasema hivi:
Liloba Nzambe elobi boye:
unifanye kusikia fadhili zako asubuhi, kwa maana nimekutumaini wewe. Unijulishe njia nitakayo iendea, kwa maana na kuinulia nafsi yangu. E Bwana, uniponye na adui zangu, nimekukimbilia wewe, unifiche. 10 nasema hivi: unifundishe kuyatenda mapenzi yako, kwa maana ndiwe Mungu wangu. Roho yako mwema aniongoze kwenye nchi sawa. Amena. Takatifu Bwana majeshi, tunaomba utuongoze, tunaomba utusaidie kujua kwa nini tumezaliwa, kwa nini tupo duniani. Na tutakapojua kwa nini tumeumbwa na kwa nini tupo duniani, tutajua vema jinsi ya kukutumikia na jinsi ya kukufuata na jinsi ya kusikia maneno yako.
Toye na pokwa
Asante kwa sababu wewe ni mtakatifu.
tosengi
Tunaomba Roho wako ambayo umeweza kumtuma ndani mwetu
Niumbie moyo safi, niumbie
yo mateya
aendelee kutuongoza na aendelee kutumiliki.
moyo mpya, moyo wa
mpona kokamba biso
Atoe takataka zote ambazo ziko ndani ya roho zetu na kuweka mambo mazuri ndani yetu, tujue kuyatenda mema na kuyaacha mabaya.
kunyenyekea na kubondeka mbele zako. Niumbie moyo safi, niumbie moyo mpya, moyo wa
Asante Yesu Kristo kwa sababu tuna imani ya kwamba utasikia na
Molimo na yo asalela biso.
kunyenyekea
utatutendea,
Zwa esika
na kubondeka mbele.
utatuongoza vema,
Niumbie Baba,
vanda kati ya bana na yo papa, solola na moko na biso papa, mpona nini yo olingi.
utatupa muda wa kukuuliza kila siku ili tujue mapenzi yako na kwa nini tumeumbwa. Tunaomba Mungu kubali tusamehe, kwa sababu kuna muda mwingine tunataka kujiongoza, hatutaki kuongozwa na wewe.
nakuomba Baba,
Acha Mtakatifu utuongoze na tujinyenyekee na tujue ya kwamba wewe Mungu ulituumba kwa shabaha moja, kuyafanya mapenzi yako.
Yo moko okamba biso, yo moko okamba biso, yo moko okamba biso, yo moko okamba biso papa. Tika molimo na yo azwa
Tunaomba hivyo ni kupitia jina lako Yesu Kristo uliyekuwa na Mwokozi wetu, na kushukuru mfalme wa amani.
nisikilize Yawe.
Amen.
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 Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.
Daudi akasema, niumbie moyo safi, Hakuna kama wewe. Roho wake Kristo, hakuna kama wewe. Roho wake Baba, hakuna kama wewe. Roho wa uweza, ni nani kama wewe? Roho wake Baba, hakuna kama. Sema hakuna. Hakuna kama wewe. Hakuna Mungu kama wewe. Imba hakuna. Hakuna kama wewe. Hakuna Mungu kama wewe. Roho wa amani, hakuna kama wewe. Roho wa upendo, hakuna kama wewe. Roho Mtakatifu, hakuna kama wewe. Roho wake Kristo, ni nani kama wewe? Roho wake